E bwana, episode za hii movie bado zinaendelea. Unajua CarryMastory ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tuyafahamu. CarryMastory ni moja kati ya mbea mkubwa sana hapa Tanzania na ana jina kubwa. Nadhani nikiongea tu CarryMastory wote tunakuwa tunaelewana vizuri, au sio? Sasa iko hivi, leo bwana akaweza kufanya interview na ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na penzi la DIAMOND Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Anasema ameongea pointi tano muhimu ambazo mimi ndo nitaenda kukushushia hapa, alafu then nadhani utadropisha comment yako hapo chini kwamba CarryMastory yupo sawa au hayupo sawa. Anasema Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mwanamke ambaye hajapata furaha ya yeye kuwa katika mahusiano na DIAMOND. Alikatolea mfano kwamba kipindi DIAMOND yupo na Zari alikuwa anapata time ya kwenda kutembea nje, kwenda kula bata, kula burudani, au sio, ya hatua mbalimbali ambazo DIAMOND Platnumz alikuwa anazifanya, alikuwa anaenda na Zari. Ukikumbuka vizuri, kuna kipindi ambapo DIAMOND Platnumz kila akienda South Africa lazima afikie kwa Zari, na Zari anasema kwamba kipindi hicho alikuwa bado hajahama kutoka kwa Ivan Zedoni ambaye alikuwa mumewe, au sio? Maanake DIAMOND alikuwa anaenda anafikia kwenye ile nyumba ya Ivan. Unaweza ukaimagine hapo kwamba yani mwanamke yupo kwenye nyumba ya mme wake wa zamani, alafu DIAMOND akawa anafikia mle, wanafanya yao nini fresh, au sio? Lakini pia si DIAMOND peke yake, bali ni DIAMOND, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, wote walikuwa wanaenda kule kwa Zari, au sio? Wakifika pale anamchukua Zari, wanaenda Dubai, wanakula bata, wanaenda Marekani, wanakula bata, wanarudi, au sio? Kwa hiyo Zari ni mwanamke ambaye alikuwa ana enjoy kuwa na DIAMOND. Sehemu nyingi ambazo DIAMOND Platnumz alikuwa akienda, anaenda na Zari, na ndio maana hata Zari alisha act kama video vixen kwenye nyimbo mbili za DIAMOND, au sio? Na Zari hajawahi kuwa video vixen. Kwa hiyo kutokana tu na ule upendo wa dhati ambao DIAMOND alikuwa anampenda Zari, alikuwa mpaka anasubutu kumweka kwenye nyimbo zake kama video vixen. Na si unajua tena wimbo ukimweka mtu kama video vixen ni kwamba ndio imepita hiyo. Ule wimbo upo milele, labda ufute mwenyewe, lakini ule wimbo upo milele. Manake DIAMOND ataendelea kumuona Zari kwenye nyimbo zake, au sio? Lakini Tanasha Donna Oketch hajawahi kufanyiwa hicho kitu. CarryMastory anasema kwamba hajawahi kutolewa out kwamba waende Dubai au waende sijui Marekani, waende Nigeria, hajawahi kufanyiwa hicho kitu. Yaani labda kwenye ile show ambayo mara ya kwanza kabisa alimchukua Tanasha wakaenda naye Mtwara, kipindi kile wapo katika mahusiano, ndio mahusiano anaanza hivi. Yaani hata bado hawajajulikana kwamba DIAMOND yupo na Tanasha. Walimuona Tanasha yupo na DIAMOND Mtwara, au sio? Watu wakasema kwamba he, kumbe DIAMOND kashasogeza chombo kipya. Okay, baada ya pale DIAMOND Platnumz akaja akamchukua Tanasha akampeleka Kigoma, ndo pale kwenye kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Tanasha kutoka na DIAMOND manake ametoka mikoani, kwenye mikoa tu za Tanzania, hajatolewa nje ya nchi. CarryMastory anaendelea kwa kusema kwamba DIAMOND ameenda Marekani. Tanasha Donna alikuwa anataka kwenda Marekani naye angalau hata kusafisha tu macho, kutembea, au sio? Sio kupiga show, kutembea tu na nini. Lakini DIAMOND Platnumz akampuudhia, akamtema chini, akampiga chini, au sio? Akamwambia we baki nyumbani, pika uji wa mtoto na nini. Yani kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kwa DIAMOND alikuwa hapendwi, yani alikuwa hana, yani DIAMOND alikuwa hana yale mapenzi ya dhati. Alikuwa anamchukulia Tanasha Donna Oketch kama ni mama tu wa nyumbani wa kupika uji na nini na vitu kama vile. Pointi nyingine ambayo aliongelea ni kwamba DIAMOND alimuona Tanasha anataka ustaa kupitia yeye wa haraka sana. Akagundua ha, kumbe hapo huyu mwanamke hana mapenzi ya dhati, au sio? Maana yake ni kwamba mtu amekuja tu siku mbili akabeba ujauzito akakuzalia mtoto. Baada ya pale Tanasha Donna Oketch akaona ha, kwa vile nimeshamzalia mtoto huyu jamaa, inabidi sasa nianze kujilipa mwenyewe taratibu, au sio? Na ndio maana watu walionekana kulalamika kwamba Tanasha kwa nini abeba mimba mapema, lakini kumbe CarryMastory anasema akili ya Tanasha ilikuwa ni kwamba akishamzalia mtoto maana yake atajenga ule uaminifu. So unajua tena kwamba bwana mwanaume kama umemzalia mtoto it means kwamba tayari anakuwa anakuamini kwa kiasi fulani, au sio? Kwamba wewe ni wake, utamsamini, utamfanya nini, lakini kwa Tanasha Donna Oketch haikuwa hivyo. Yaani DIAMOND Platnumz amemstukia Tanasha mapema sana. Baada tu ya kumzalia mtoto, Tanasha prosesi zake za kimuziki zikaanza kuwa kwa kasi, au sio? Yaani anataka mziki leo, anataka sijui asainiwe kwenye record label, anataka afanye nini? Yaani anataka afanyiwe vitu ambavyo msanii yoyote wa pale WCB anafanyiwa, kitu ambacho DIAMOND alishindwa kwa sababu wale wasanii wa WCB wapo kimkataba, lakini Tanasha Donna Oketch ni mpenzi wake. Sasa Tanasha akaona Maana kama huyu anaanza kunikwepa hivi. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz akawa sema okay, wewe nitakuoneshea. Matukio yakaanza. CARRYMASTORY anasema kwamba kuna mtu wa karibu ambaye alikuwa anampa matukio mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Yaani vitu vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa Tanasha, kuna mtu wa karibu alikuwa anampa CARRYMASTORY. CARRYMASTORY anasema kwamba Tanasha alianza kuelezea marafiki zake kuanzia mwanzo kabisa, yani toka zamani kidogo, kwamba yeye anataka kwenda nyumbani kwa sababu anamuona DIAMOND Platnumz bwana hana mwelekeo kwa lengo ambalo alikuwa amemlenga. Yaani Tanasha Donna Oketch alikuja kutafuta umaarufu kwa DIAMOND, ndio maana alikuwa anafanya vitu kwa haraka haraka. Lakini pia CARRYMASTORY akasema kwamba Tanasha kafaidika kwa sababu kapata ma followers, kakuwa kimziki, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaonyeshwa mitandaoni anafanyiwa Tanasha, lakini kumbe nyuma pazia ilikuwa ni geresha. Yaani mitandaoni tu aone kwamba Tanasha kafanyiwa hiki kafanyiwa hiki, lakini kumbe ilikuwa ni geresha. Wanasema kwa mfano lile gari ambalo alinunuliwa siku yake ya birthday, ambayo alikuwa ni mama yake pamoja na yeye Tanasha. Design kama lile gari wanasema kwamba kumbe walilichukua ule usiku kutoka yard, alafu then wakaja pale ni show na nini, wakasema jamani tumemzawadia Tanasha na nini, wakaandika pale plate number, akaitoa akaandika Tanasha Donna na nini. So unajua lile gari lilikuwa ni kali sana. Kumbe baadaye baada ya ile sherehe wakairudisha gari hadi bwana kwenda kuendelea kuuzwa. Kwa hiyo manake lilikodiwa kwa muda mfupi, kwa ule usiku tu, baadaye gari likarudishwa. Ah, dunia ina mambo hii. Yaani mji ni mkubwa. Kwa hiyo mtu yani alionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki namfanyia mpenzi wangu, lakini kumbe nyuma pazia wapi. CARRYMASTORY anasema DIAMOND Platnumz akiachana na Tanasha Donna Oketch atapata mwanamke, yani mwanamke ambaye ataingia kwenye mahusiano baada ya Tanasha Donna Oketch atakuwa ni mwanamke wa 31. Mwanamke wa 31. Sasa hivi DIAMOND Platnumz ana idadi ya wanawake 30 ambao CARRYMASTORY anawajua, yani ambao tayari wameshatambulishwa kwenye mitandao ya kijamii, wanawake 30. Unaweza ukaimagine hapo, wanawake 30. Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa 30 kwa DIAMOND. Maanake Tanasha akitoka, mwanamke ambaye anafuata ni wa 31. Ah, watu ni hatari. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale, Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa 30 na anayekuja ni mwanamke wa 31. Na akadai kwamba mwanamke ambaye asivyo atakuja hatoki tena Tanzania, labda atatoka Rwanda, Burundi, lakini Kenya na Uganda na Tanzania hawawezi tena wakamkubalia DIAMOND kwa sababu wote wameshamjua. Lakini sasa tatizo ni kwamba wanawake bado hapo wengi wanamtamani DIAMOND hata kama ana matukio kama hayo. Yaani kuna watu ambao wanatamani kuzaa tu na DIAMOND, au sio? Yaani apate tu mtoto, apate child support ile na nini, inatosha kabisa. Yaani kuna watu ambao hata wataki hata hiyo child support, wanatamani tu kupata mtoto na DIAMOND. Wanawake wa hivyo wapo, wanawake wana akili mbovu kinoma. Hata kama mwanamke, hata kama jamaa anapiga matukio kiasi gani, lakini kuna wanawake ambao hapa hapa nchini Tanzania wanampenda bado DIAMOND. Kwa hiyo naweza nikapingana na maneno ya CARRYMASTORY kwamba hamna mwanamke hapa Tanzania ambaye anaweza kadeti na DIAMOND. Wapo tena wengi tu, yani wengi. Unaweza kukuta hata kwenye ile vuguvugu la Tanasha Donna Oketch kuachana na DIAMOND, bado kuna mwanamke hapa Tanzania ambaye yupo na DIAMOND. Wakina Hamisa Mobetto, wakina Tiz Chocolate, wote kaongelea akasema kwamba hawawezi kuwa na DIAMOND. Lakini ngoja tusubirie tamko tuone baada ya tamko rasmi nani ambaye ataingia katika mahusiano na DIAMOND, alafu then tusikilizie vitu vingine. Dropisha comment yako hapo chini kutokana na maneno ya CARRYMASTORY. This is Together Online, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.